Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Michezo ni afya. Hivi ndivyo wataalamu wa afya wasemavyo. Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI Tanzania NACOPHA wameamua kutekeleza usemi huu wa kitaalamu kwa vitendo. Pamoja na mambo mengine mengi wafanyayo NACOPHA, michezo kwao ni kipaumbele kingine. NACOPHA wanaamua kuandaa mechi baina yao na timu ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika viwanja vya Kilimani jijini Dodoma, kwa sababu sio tu kwamba michezo kwao ni afya, lakini pia inajenga mahusiano.
Michezo ni sehemu mojawapo kubwa sana inayoweza kufanya watu kuondoa unyanyapaa na kuamini kwamba watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni wanafanana na watu wengine. Kwanza sisi sio wagonjwa. Hakuna mgonjwa, ni watu wenye afya tele ya kutosha. Wagonjwa ni wale ambao wanakuja nyuma, wana wasiwasi, wanaweza wakapata pressure kama hajapima na kujitambua.
Mechi hii inafanyika wakati tayari wabunge wameshapima na wamejua afya zao. Kabla mechi haijaanza, kila mmoja anatabiri ushindi, si wabunge wala NACOPHA, kila mmoja anaamini atashinda.
Maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri, tumejiandaa ili kucheza vizuri na hakika tutashinda goli nyingi, kwa sababu wao inawezekana hata wana nguvu kuliko sisi, isipokuwa zile ni hisia tu za kichwa kwamba unafikiri ni wagonjwa. Sio wagonjwa, sababu sasa hivi ukimwi ni sawa tu na magonjwa mengine kama pressure, kifua kikuu na magonjwa mengine.
Tumejiandaa vizuri sana, tumejiandaa vizuri na kwa sababu tuna uhakika kwamba tunawashinda waheshimiwa wabunge. Timu nimeandaa vizuri na sina wasiwasi wowote.
Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson anatoa nasaha zake kabla mechi hiyo haijaanza.
Mpira kati ya NACOPHA FC na Bunge Sports Club kwa maana ya Ndugai Boys. Tunawatakia mchezo mzuri ambao sio wa kuumizana. Tunafahamu mazoezi ni afya na tunaamini nyie hapo mnatuonyesha mfano mzuri na sisi tutakuwa tukiwaangalia hapa. Tunaamini mtaonyesha mchezo kwa kufungana. Lazima mfungane, mkitoka bila bila kidogo watu tunaangalia huku tunakuwa tuwaelewe. Mfungane. Mbona mtu anasema penalty tena? Tunaamini mtacheza mchezo mzuri, mtajenga urafiki kwa sababu watu wa NACOPHA mnapopata fursa ya kucheza na waheshimiwa wabunge, mnaweza kubadilishana na namba humo ndani, mkaona na wawakilishi wenu namna wanavyofanya kazi nzuri.
Ugumu ulianza pale walipoingia uwanjani. Wote walionyesha uwezo wa juu. Timu ya Bunge ndio iliyoanza kupachika goli la kwanza dakika ya 10. Dakika ya 18 NACOPHA walirejesha goli hilo kwa kupachika bao jingine lililofungwa na mchezaji wake Festo Mwitenya.
Nani ajuae NACOPHA kabambe? Sisi tunajua NACOPHA kabambe.
Dakika 25 Festo alifunga goli jingine lililorudishwa na mbunge Yusufu Igogo wa timu ya Bunge. Mchuano uliendelea kuwa mkali hadi dakika ya 90 walipotoka na sare ya magoli 3-3. Shangwe iliongezeka uwanjani pale walipolazimika kufunga kwa penalti, jambo lililopelekea timu ya NACOPHA kuibuka na ushindi kwa kuchukua kombe la michuano hiyo.
Sasa ni zawadi ya timu bora kwa maana ya mshindi wa mchezo wa leo. Kwa hiyo tunaomba tumkabidhi captain wa timu iliyoshinda ya NACOPHA.
Kwa nini wameamua kuandaa mchezo huu?
Kwanza moja, najua tarajio la kwanza, uhusiano utaimarika kati ya sisi na wenzetu wengine, maana tumekuja kutoka maeneo mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hiyo tutafahamiana zaidi, lakini vile vile tutakuwa tumejenga mahusiano mazuri na serikali, na lingine tutakuwa tumeimarisha afya zetu kama ilivyo.
NACOPHA wanasema kuishi na virusi vya UKIMWI sio kifo. Jambo la msingi ni kupima na kuitambua afya.
Na hapa wanathibitisha kutokana na matokeo yanayowapa ushindi.
Ushindi tumefurahia sana. Kwanza mechi yenyewe ilikuwa ngumu kama mlivyoona, maana waheshimiwa tulifikia kwamba tutakuta watu ambao wana vitambi, lakini ikawa tofauti na tulivyokuta. Mechi ilikuwa ngumu, lakini kwa kweli na Kofa tumefanya vizuri. Kizingatia watu wanadharau kwamba watu wanaishi na virusi vya ukimwi hawawezi kucheza mpira, lakini nafikiri Tanzania ione kwamba watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi tuna uwezo wa kufanya vitu kama tulivyofanya leo hapa kwa waheshimiwa.
Ushindi na ufurahia sana kwa sababu tumeshinda na tulivyodhania sivyo, kwa sababu wabunge wanasema wanaweza kucheza, walicheza na Azam wakafungwa 2-1, wakasema sio wanaweza kutufunga, lakini tunashukuru Mungu sisi tumewafunga, ingawa hata ni kwa penalty, lakini tumewafunga.
Cha kwanza kikubwa ilikuwa sio mashindano kama mashindano, ilikuwa ni mechi ya kujenga mahusiano, ni mechi ya kufundisha jamii, ni mechi ambayo viongozi kwa maana ya wabunge kwa timu ya bunge imecheza pamoja na mechi ya watu ambao imetengenezwa na watu ambao wameathirika. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho jamii inapaswa kujifunza hapa ni kwamba ile swala la unyanyapaa kwenye jamii, kwamba unapaswa kuondoka. Tumecheza nao mpira, tumesukumana ndani, tumefungana magoli, na cha ajabu wamefunga wabunge. Kwa hiyo hilo ni swala la kujifunza kwamba hao ni watu, ni wenzetu. Kwa hiyo watu wajitokeze wakapime, wafahamu afya zao, kwa sababu baada ya hapo maisha yanaendelea.
Tumejenga udugu, hilo kubwa, lakini chengine tumeshiriki katika kuboresha afya. Mazoezi haya ambayo tumefanya hapa, afya zimeboreka, na mtu kama una maumivu pahala unajisikia kwamba sasa naumwa, kama unaumwa unaona hapa hapa. Lakini chengine tumepata mashirikiano ambayo umeyaona hapa. Lakini jengine kubwa zaidi ambao watu wa klasi ambao tumecheza nao kwamba tumeondosha ule uzio, kwamba tumekuwa wamoja, tumeondosha unyanyapaa, tumeshiriki na sisi tumepata funzo kubwa sana kwamba kucheza katika watu kama hivi ambao tayari wamejiita watu wa aina fulani, kwamba na ule woga na wewe unakutoka, kwa unaweza na wale pale wana furaha.
Yote haya tunawapongeza sana KOFA. Tunasema walichofanya ni jambo jema na linaimarisha mahusiano kati ya Bunge Sports Club kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzi na jamii kwa ujumla. Na KOFA sisi ni sehemu ya jamii ya Watanzania na ndio maana tunawapongeza sana kwa kazi kubwa waliofanya.
Ni kwa nini basi wabunge walikubali kucheza na je, ni nini funzo?
Sasa ujumbe mkubwa ambao tunabeba ni kwamba kwanza tunataka kucheza na wenzetu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu kuonyesha kwamba sisi kama wabunge haturuhusu kitu kinaitwa unyanyapaa, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wenzetu wanaishi na virusi vya ukimwi wanakufa si kwa sababu ya kuugua, wanakufa kwa sababu ya kunyanyapaliwa. Sasa sisi kucheza nao pamoja ni kuonyesha kwamba wao ni watu kama sisi, na kila mmoja kama ukupima huwezi jua kama unao.
Mchezo huu unatoa somo la kupambana na unyanyapaa, kwamba habari ya ukimwi, kwanza, hatua ya kwanza ni kujitokeza kupima. Kama ulivyoona wenzetu wanajua hali zao, na sisi tumechukua hiyo hatua ya kujua hali zetu. Kwa wiki moja iliyopita tumekuwa na zoezi hilo bungeni, lakini tunataka kuionyesha jamii kwamba mtu anayeishi na virusi vya ukimwi na asiyeishi na virusi vya ukimwi wote tuko sawa pale tu ambapo tunafuata maelekezo ya wataalamu. Kwa hiyo tunafanya mchezo huu ili wananchi waone kwamba watu hawa tunapaswa kuchanganyika wote, wenye hali hii ya kutokuwa na virusi vya ukimwi na wale wenye virusi vya ukimwi na hata wale ambao hawajajua hali zao. Tukiwa pamoja tutapambana na unyanyapaa, na hiyo itatusaidia watu kujitokeza zaidi kujua hali zao, kwa sababu akishafahamu kwamba kufahamu hali yangu kwamba ni maambukizo haitakuwa sababu ya mimi kutengwa, basi itasababisha watu wengi wajitokeze. Kwa namna hiyo, ile 90 ya kwanza kati ya 90 90 90 tutakuwa tumeweza kuipatia namna ya kuifanyia kazi kwa ukamilifu.
Michezo ina mambo mengi. Moja ni kuimarisha afya, lakini ushirikiano, na sehemu ya ushirikiano inaanzia kwenye maeneo kama haya. Si lazima kama taifa tuongelee kwa wigo mpana zaidi, lakini sisi ni sehemu ya uwakilishi wa Tanzania, kwa hivi tunashirikiana jamii. Lakini tatu ni upendo, na kwa kucheza hivi hapa tunacheza sisi hapa ni combination ya watu ambao hatufahamu itikadi zao za vyama na kidini. Kwa hivyo sisi hapa tunaonyesha kwamba ni muungano wa Tanzania na umoja na upendo kwa amani ya taifa letu.
Kwanza ujumbe wa ambao tunajaribu kupeleka kwa wananchi kuhusiana na umuhimu wa kupima afya zao. Ni jambo jema mtu unapopima afya zako unaweza ukajua uishi vipi. Kuishi na maradhi ambayo hujui kama una maradhi yanaweza kuwa yanakuathiri ndani, lakini uelewe nini ufanye. Lakini utakapokuwa umejua afya yako, siku hizi maradhi haya ya ukimwi watu wanaishi wana maradhi, wana vidudu vya HIV, lakini wanaishi kama kawaida tu kwa kufuata yale maelekezo ya madaktari. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi waweze kupokea ujumbe ambao tumekuja nao leo hapa Umuhimu wa kupima afya zao. Sisi wabunge tumeshafanya hivyo na tunaomba wananchi wetu nao watu wale ambao hawakufanya hivyo waweze kufanya hivyo.
Jamani, asanteni sana.